Hebu leo tujue marhala yetu tulotoka, tulipo na tutakapokuwa. Ndicho kisimamo chetu cha leo. Tumetoka kwenye marhala manne, na yote ni marhala ya uhai, na uhai wote una tofauti, ndugu zangu katika imani. Marhala ya kwanza, marhala ya uhai wako na uhai wangu katika tumbo au matumbo ya mama zetu, ni uhai ule tuliopata kwa takidiri na kipimo cha Mwenyezi Mungu kwenye kuishi miezi 9 tu aghlabian, lakini waweza ukaishi hata miaka 3 kwenye tumbo la mamako, miaka 2, na waweza ukaishi miezi kama 6 kisha ukagura, ama waweza ukitoka jumla ama ukatoka kisha ikawa jumla. Lakini shika, marhala ya kwanza ni maisha yetu kwenye matumbo ya mama zetu kwa kipindi cha umri wa miezi 9. Shika aghlabian, kama wanazuoni wa fiqhi waliotupa misimamo hiyo. Marhala ya pili, marhala ya mwanadamu ya maisha yake kutoka kwenye tumbo la mamake, akapimiwa kipimo cha maisha yake ambao ndio aghlabian, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu kwa kiasi cha miaka 60 mpaka miaka 70, na ni wachache sana wenye kupita hapo. Wakipita wamepita, lakini ramani ni 60 ama 70. Sasa tumeona marhala ya pili ya maisha yetu, kipimo cha maisha mno sana ni miaka 60 mpaka miaka 70. Marhala ya tatu ni kutoka kwenye uhai wa miaka 60 mpaka 70 kwenda kwenye maisha ya barzakhi, barzakhiyan, kati ya dunia na akhera. Kama mguu uko akhera si 100% na mguu alaysa kadhalik, manake barzakhiyan ni maisha kati ya dunia na akhera, uko katikati hapo. Sasa kuna maisha ya tatu, marhala ya kaburini. Wallahi umri wake kipimo chake ni kirefu sana, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Manake tukipima toka kifo cha kwanza cha mtoto wa Adam kumuua ndugu yake mpaka leo ni qurun, ni mikarni, si miaka, na wote wamelaliana katika makaburi. Wacha Adamu, pima kuanzia Mtume Muhammad mpaka leo ni karni ngapi wamelala, wanangoja amri ya Mungu tu, mpaka wamezoea, kwa sababu ndipo pao pa asili. Ni maisha mengine yenye kipindi kirefu. Thumma kuna maisha ya kutoka kwenye makaburi kwa mahshar, wa peponi peponi, wa motoni motoni, ni hayatan sarmadan la nihayatan la, ni maisha ya kuendelea ambayo hayana kukatika. Sasa utakuta kwamba kipindi kirefu mno cha maisha namba 3, ima uweko peponi ama uweko motoni. Kipindi namba 2 cha maisha ambao ni marefu hayashindi hayo ya namba 1, ni kipindi uko kwenye kaburi, ni kipindi kirefu sana. Lakini vipindi viwili vipindi vifupi sana. Kwenye tumbo la mamako maisha yako hata si miaka, ni mingapi? Miezi 9, pengine upitishe ama upunguze. Na maisha mafupi mengine ni maisha ya kutoka kwenye tumbo la mamako miaka 60 ama miaka 70. Hebu niambieni, kwenye miezi 9 hakuna taklifatu sharia, wala mwenye alio aljanin haabiriwi kwa vitabu vyote kwamba kuwa ni mukallaf, anaitwa janin, ni mukallaf. Aweza ghairu mukallaf, aweza kabaki pale akafa si mukallaf, ama akatoka si mukallaf, akaanza na maisha namba 2 si mukallaf, si mukallaf, illa an yablugha sinna rushdi, hapo anze taklif. Lakini maisha mawili pia hayana taklif.
Maisha ya kaburini hakuna taklifi za kisheria, taklifi ushazimaliza huku duniani. Kule sasa ni namna ya kuonyesha utakavyolipwa, si kwamba kuwa umelipwa. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, ni kuonyeshwa ndivyo utakavyolipwa hapa. Na wale ambao watafurahia liqa Allah kwa kuonyeshwa watakavyolipwa watafurahia. Ndipo ikawa alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Tumboni huna taklifi, duniani una taklifi, kaburini hakuna taklifi. Baada ya kutoka kwenye kaburi ndio malipo yetu. Je, kuna kipindi cha mwanadamu kufanya mchezo katika safari ya maisha yake? Abadan. Maisha hayako kwenye dhamana ya mikono yetu, ako kwenye dhamana ya Mungu. Kila tukitwewa na kukipazukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivi sasa sote tukitoka tunasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. 17 safi tumezimaliza, kukubaliwa na kutokubaliwa, kuingia katika mizani ama kutongia. Hadha bitawfiqin min Allah, wa nad'u Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana wa an yukhtimana bil khair, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.